Yes, kwa wale mnanitizama, hapa si Dubai, hapa si Dubai. Hapa ni Dubai ni Eastleigh, BBS Mall. So, sometimes wanawaambia tembea Kenya. Kama hujatembea BBS Mall, kwa hivyo hujafika Kenya. Nataka kuongea na ndugu zangu ambao ni Wasomali wa Kenya, wali misinterpret my message. Kuna ile message niliweka kwenye mtandao kuambia kwamba kuna vijana kutoka nchi jirani walikanyaga flag. Sikusema vijana wa Kenya, si wa Somali wa Kenya, ni vijana ambao walikuja kuwatch game yao ya kupishana na Kenya na wakakanyaga flag. Kwa hivyo wale mli misinterpret hiyo statement, nataka kuambia mimi ni Mkenya, napenda Wakenya wote na sikuongelelea Wakenya, niliongelelea vijana kutoka nchi jirani. Anyway, tembea BBS Mall ujionee mambo. Hapa si Dubai na si India pale Adani Airport mahali nilienda ilikuwa inapendeza hivi. Hapa ni BBS Mall. My first time kuingia hapa na nimefurahia sana na iko na kila kitu. This is BBS Mall. Mpaka nimefanya shopping ndio ile. Mpaka iko na CJ. Mpaka masuti moto, alafu naenda DGL Men's Collection pale. Nimechukua kasuti kamoja yenye nitavaa kesho. However, I hope my message is clear. Na wako na parking ambao ni kubwa sana. So ukitaka kwenda Eastleigh bado uteseke kutafuta parking, enda BBS Mall lipia, alafu enda ufanye shopping, ukuje uingie kwa gari yako, utoke vizuri Eastleigh bila kusumbuka. Badala ya kufunga barabara ukitafuta parking, enda BBS Mall. Actually, this is the place I'll be coming for shopping. So nataka kurudia tena. Wa ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Somali wa Kenya, ile message niliweka nikiambia vijana wamekanyaga Kenyan flag, haiko inamaanisha ni vijana wa Kenya, ni vijana wa nchi jirani ambao walikanyaga hiyo flag. Nao ndio niliwakemea na nikasema they should respect national flag is a symbol of national unity. Ni hayo tu kwa leo. Tembea BBS Mall ujionee. And I'm told it's the biggest mall in East Africa.